Habari za saizi wandugu wapenzi, karibuni tena kwenye channel ya Mfasto the King. Siku ya leo naenda kuonyesha namna ya kuansöka passport kwa wewe ambaye hujawa raia wa Sweden. Kwanza kabisa na kuomba subscribe kwenye channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa muhimu sana. Kuapply passport na wewe hujawa Mswidi kuna utaratibu tofauti na kisha kuwa Mswidi. So hivyo naomba uwe pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwishoni ili tuweze kuona hatua kwa hatua namna ya kuapply passport ya Sweden, aidha tuseme ya wewe ambaye hujawa Mswidi, hujaomba uraia wa hapa nchini. Kwanza kabisa utaenda Google and then utaandika Migrationsverket. Ukishaandika hivyo utachagua hapo Migrationsverket and then hapo unaweza ukachange lugha ukipenda, unaweza ukaweka kwa lugha ya Kiswidi aidha Kiingereza kupenda kwako. Siku ya leo kwanza tunaenda na lugha ya Kiswidi. Unachagua hapa Ansök om and then utateremka chini, mpaka sehemu imeandikwa Främlingspass och resedokument. Utachagua hapo and then baada ya hapo utateremka chini. Hapa nafanya hii ansökan kwenye kompyuta, kwenye PC. And then hapo utachagua Ansök om resedokument, utachagua hiyo and then hapo unaenda ku apply kitu kama na hichi hapa, kitu kama na hichi. So utateremka chini, kuna sehemu imeandikwa Ansök hapa, utaingia hapo and then kama una bank ID utaingia hapa. Kama huna unaweza kwenda kufungua account kwenye migration. Utaingia hapa, watakuomba email. Tunaweza kujaribu kuingia. Watakuomba hapa uweke email aidha jina ambalo jina la kutumia and then utaweka password, alafu utaingia hapo kwenye account. But kwa kuwa mimi nina email itanibidi, sorry, nina bank ID itabidi niingie hapa. Naingia hapo and then itaniletea QR kama hivyo. Mimi nitachukua simu yangu naingia kwenye bank ID, nafungua bank ID na scan hiyo QR. Nikishaingia kama hivyo, hapa ndo maswali yanaanza. Hapa hivi tunaweza kusema hapa, hii hapa ndo hatua tuseme ndo ya kwanza kabisa, sababu hapa ndo tunaanza kuulizwa maswali kuhusiana na passport. Kuna mambo mengi ambayo watauliza, kwa hiyo itabidi tuyajibu maswali yote, alafu ndo tunatuma ombi letu la passport. Kwa leo tunaishia hapa, lakini video inayofuata itaonesha hatua zinazofuata mpaka mwisho kabisa. So ndo kama hivyo, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe kwenye channel yetu ili uzidi kupata taarifa za muhimu. Najua Mfasto the King niko hapa kwa ajili ya kuwachanua, kuwagei taarifa nzuri sana nzuri ambazo zina faida kwenu. So tuendelee kuwa pamoja na channel ya Mfasto the King kwa ajili ya taarifa zaidi.